Net Event 2024.
Yatosha jangwani.
Kahama Net Event 2024.
Yatosha jangwani.
Kahama Net Event 2024.
Yatosha jangwani.
Mbele yenu ni kipindi cha shule ya Sabato kinacholetwa kwenu na shule ya Adventista wa Sabato ya jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu.
Shinyanga Adventist Pre-Primary School.
Karibuni nyote katika kipindi cha shule ya Sabato.
Katika safari yetu tumekuja na ujumbe mtakatifu unaoletwa na ndugu yetu.
Phineas Maucha.
Fungu la kukariri la wakubwa linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, nalo linasema, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono ya kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Amina.
Fungu la kukariri la watoto linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Wagalatia 6 mstari wa 9. Amen.
Tusimame tuombe. Tufumbe macho tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, umekuwa pamoja nasi tangu tumefika hapa mpaka muda huu tunapoenda kuanza shule ya Sabato hii. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi na aweze kutubariki. Tunaombea hata watoto waliopo hapa na wanaotutazama, kawabariki, walinde na kuwaongoza. Hata wazazi wetu waliopo hapa na wanaotutazama kawabariki. Tunaomba kuamini katika jina Yesu, amina.
Ndugu John, hebu tueleze ni nini kinachofuata baada ya ombi hilo?
Baada ya hapo, wawakilishi wetu
Lightness Joel pamoja na Amani Edward.
walielekea katika nchi ya Armenia, ambapo wao walielekea huko, na tunaomba tuwaalike waje watuambie wamerudi na nini.
Karibuni.
Katika pitapita zetu nchini Armenia tumekutana na kijana Lyubov, nasi tumekuja na ujumbe unaosema kupiga simu bila mpangilio. Lyubov alitaka kushiriki upendo wake kwa Yesu. Rafiki mmoja alipendekeza kwamba ashuhudie kupitia simu. Ilikuwa mwaka 1995 kabla ya simu kuingia katika jamhuri ya zamani ya Kisoviet. Lyubov hakuwa na uzoefu wa kuongea na watu wasiowafahamu kupitia simu. Kwa siku 7 alimwomba Mungu amwezeshe kuwa shahidi kupitia simu. Kadri alivyoomba, hamu ilikuwa moyoni mwake ya kuongea na watu wasiowafahamu. Siku ya 7 alimwomba Mungu amuoneshe ni namba ipi apige simu. Alichagua namba bila mpangilio maalum, kisha akapiga, "Halo, ningependa kujifunza Biblia pamoja nawe." Lakini majibu ya yule mtu hayakuwa ya kutia moyo. Baadhi ya watu waliopokea simu walikasirika. Wengine walimsikiliza kwa makini, lakini waliyakataa mafundisho ya Biblia. Kisha Lyubov alimpigia mwanamke mmoja aitwaye Olga. Olga alikubali kujifunza Biblia pamoja na Lyubov. Olga alimwambia Lyubov ya kwamba mama mkwe wake alikuwa mzee mgonjwa na hakuwa Mkristo. Lyubov alimwambia Olga aende kwa mama mkwe wake na kumwambia habari za Yesu, naye ajitoe na kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Baada ya siku chache, Lyubov alimpigia Olga. Olga alisema kuwa mama mkwe wake alikuwa amefariki. Siku hiyo walipoongea, mama mkwe wake alimkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, kisha usiku huo alifariki. Lakini Olga aliendelea kuwa na matumaini. Baada ya miaka 2, Olga na rafiki yake walijitoa kubatizwa. Olga na rafiki yake walijitoa kubatizwa. Lyubov alifurahi sana kwa kuwa alikuwa amewaokoa watu kupitia simu. Mtu mmoja alianza kulia pale Lyubov alipotaja jina la Mungu. Sauti iliyolia ilisema, Nina binti ambaye ni mgonjwa, hajisikii vizuri na ana kifafa. Waweza kuongea naye kama ukitaka. Binti yule alikuwa anaitwa Ala mwenye umri wa miaka 23. Lyubov aliongea na Ala lakini Ala hakujibu. Lyubov hakuwa na uzoefu wa kuongea na simu zisizo na majibu. Aliomba msaada. Baada ya muda alimpigia tena na kumwambia kuwa alikuwa akisoma kitabu cha ujumbe wa awali kilichoandikwa na Ellen G. White. Lakini Ala aliendelea kuwa kimya. Kisha Lyubov akamsimulia kuhusu bustani nzuri ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watoto wake katika dunia mpya. Lakini Ala aliendelea kuwa kimya. Kisha Lyubov alikumbuka katuni ya zamani maarufu ya Kisoviet ambayo pia ilikuwa ikiongelea bustani nzuri. Nipende kumkaribisha mwakilishi mwenzangu aendelee na kipande kinachofuata. Karibu.
Je, unaijua katuni hiyo? Aliuliza. Kicheko cha furaha kilivunja ukimya upande wa pili. Lyubov alishangaa. Ilikuwa ni sauti ya kwanza ambayo Ala alikuwa ameitoa. Unajua kucheka, alisema kwa sauti. Fikiria juu ya huu ukweli kwamba Mungu ametuandalia bustani nzuri zaidi ya ile bustani tuliyoiona kwenye katuni. Lyubov aliendelea kuzungumzia kuhusu dunia mpya na alisikia mlio wa kubofya wa simu na sauti ya mwanamke. Alimfuata mwanamke na kumwambia, "Samahani mwanamke, nilikuwa nikisikiza mazungumzo yenu na sauti yako imenivutia." Ala alicheka kwa sababu Lyubov alikuwa akisikiliza mazungumzo yao. Lyubov alimkaribisha Ala kuja kujifunza Biblia na Ala alimkaribisha mama yake pamoja na jirani yao kuja kujifunza Biblia. Waliendelea kujifunza Biblia na baada ya muda mtu mmoja aliingilia mafundisho yao. Mtu huyu alijitambulisha kwamba yeye ni kiongozi wa dhehebu jingine la Kikristo. Walimkaribisha na walijifunza pamoja naye. Baada ya muda Ala alibatizwa katika kanisa Adventista wa Sabato. Baada ya muda Ala alibatizwa katika kanisa Adventista wa Sabato na mashambulizi yake ya kifafa alikoma. Lyubov anamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja naye na amekuwa shahidi wake kupitia simu na kwa watu wasiowafahamu. Sehemu ya sadaka ya 13 itasaidia kufungua kituo cha mvuto kitakachosaidia familia kumjua Mungu huko Yerevan, Armenia, ambako Lyubov anaishi. Bwana awabariki.
Kahama Net Event 2024.
Yatosha jangwani.
Ndugu Mekitrida, je, tueleze ni nini kinachofuata?
Ndugu John, baada ya hapa kinachofuata tumekuja na somo zuri leo ambalo ni somo la ukuziaji linaloletwa na
Ziana Rashid, karibuni.
Karibu.
Somo la 21 la ukuziaji lina kichwa kinachosema wanadhani wako macho kumbe wamelala. Ni somo lilotolewa na Mchungaji Nkunu Jeshi, mchungaji wa mtaa wa Katesh, field ya Tanzania Rift Valley, Union ya kaskazini mwa Tanzania. Shule ya Sabato ni kitovu cha ukuaji kwa kila muumini, kiroho na kijamii. Shule hii ina mtaala unaohusisha watoto, vijana na watu wazima. Kwa sababu hiyo, hakuna kundi lililoachwa kando. Swali la kujiuliza ni akina nani wanaonekana wako macho kumbe wamelala? Moja, wachungaji amkeni, fikeni mapema kwenye darasa la walimu, andaeni matangazo mapema na kuwatumia wazee. Mbili, wazee wa makanisani amkeni, fikeni mapema kwenye darasa la walimu, wazoesheni viongozi wa idara kuwaletea matangazo yao mapema kabla ya Sabato kuingia. Tatu, wakurugenzi wa shule ya Sabato amkeni, acheni kuchagua walimu watakaoendesha kipindi cha walimu siku ya Sabato asubuhi. Nne, walimu wa shule ya Sabato amkeni, acheni kusoma mwongozo wa Biblia siku ya Sabato asubuhi. Tano, walimu fuateni maelekezo ya mwongozo wa walimu, acheni kuwahubiria na vikosi wenu. Kipindi cha mahubiri kiko mbele katika wakati wa huduma kuu.
Sita, walimu tuelekezeni kwenye mada husika, sio kwenye mafungu mlioyakariri hata kama hayamo kwenye mada ya juma husika. Saba, waumini wa makanisani amkeni, acheni mtindo wa kununua lesoni kama pambo. Swali likiulizwa ni wangapi wamesoma lesoni zao kwa mpango, mnatazama chini. Kituko ni swali hili, wangapi wametembelewa kwa kusudi la Injili? Yesu akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Luka 22 fungu la 46. Kila mmoja wetu anapaswa amke usingizini. Tuombe, tusome na neno lake, tutembeleane, tusaidiane na kutiana moyo. Hebu tupate muda wa kuambia wengine jinsi matendo makuu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Viongozi wa kanisa, yaani wachungaji, wazee wa kanisa, wakurugenzi wa shule ya Sabato, walimu wa shule ya Sabato, amkeni ili tuamshe wengine. Bwana akubariki unapotafakari ujumbe wa leo. Amina.
Tunaenda kuongelea somo la viumbe asilia. Katika somo hili tunaenda kuongelea mimea ipatikanayo jangwani.
Somo hili linahusu viumbe vya asili. Linahusu mmea mmoja upatikanao jangwani. Mmea huu huitwa Datura discolor. Ule pale. Mmea huo maua yake ni mazuri yenye kuvutia, lakini maua hayo yana sumu kali inayoweza kumuua mwanadamu kwa haraka zaidi. Na somo hili tutaenda kuliwasilisha kwa lugha ya Kiingereza. In the desert, there are different species of trees and plants, such as
Prickly pear cactus, saguaro cactus, tumbleweeds, pindo palm, barrel cactus.
Mexican prickly poppy, Joshua tree, saguaro, Mexican feathered grass, Aloe dichotoma, and Datura discolor. Datura discolor is a nice and attractive flower found in the desert. It is widely spread in the Sonoran Desert of western North America. It grows in sandy soil and washes. This bushy plant appears fragile or attractive at first glance, but don't let the white trumpet flowers fool you. It is loaded with poisonous and toxic tropane alkaloids that can kill if ingested or eaten. Let me welcome my friend Enoch to continue.
Likewise, there are nice looking church members, physically with very beautiful outfit. They attract people like Datura discolor flowers, while they are very poisonous spiritually. They tend to kill most people who are attracted by their flowers, like theft, adultery, eating what belongs to God, I mean tithes and offerings. Those shall be like Datura, but we should remove our poisonous part. May God bless you.
Tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa programu hii. Napoingia kipindi kingine, tubariki sote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
I would like to welcome all staffs and pupils for a song.
Ningependa kualika wafanyakazi wote na wanafunzi wote kwa ajili ya wimbo.